Kwanza, mkataba ni wa milele, na sio huo tu kwamba wale watu wanaokuja kuwekeza hata kodi wapewe hifadhi ya kodi, wasilipe kodi. Mkataba hauonyeshi wataleta shilingi 100, shilingi milioni, shilingi milioni au dola, hawaonyeshi. Tanzania tutakodisha, tutafanyaje? Haielezi. Wanaleta Kiswahili kirefu, oh, kuna mikataba mingine itakayofuata baadaye. Mkataba unaoweka misingi ni ule mkuu, ndio katiba ya bandari zetu. Wakajitokeza watu wa chama cha mawakili Tanzania, Tanganyika Law Society, umoja wa mawakili na wanasheria wetu wote Tanzania, wako zaidi ya 5,000. Wakakaa wakachambua ule mkataba, wakasema jamani, huu mkataba hapana, wala haurekebishiki wala haubadiliki, huu ni wa kufuta jumla. Wakasema nyinyi vibaraka, nyinyi vibaraka wa Chadema. Chadema tukasema okay. Wamejitokeza wanaharakati mbalimbali walioko kwenye siasa na nje ya siasa, wengine wameenda mahakamani. Chadema tukasema sisi tutakwenda kwenye mahakama ya umma, hatutakwenda kwenye mahakama. Kuna wanachadema wamekwenda mahakamani kuzuia mkataba ule. Sisi tukasema sisi tuingie barabarani, hii kesi tupeleke kwa wananchi wenye nchi yao, wakafanya maamuzi kama wanaruhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi igawe bandari zetu kwa milele. Tangu tumeanza tunapiga kura ya wazi, na ninavyoambia mkutano huu unarushwa mubashara, wala sio siri. Najua Ikulu sasa hivi wanaangalia mkutano huu, wanamsikiliza Mbowe. Najua Dodoma spika anamsikiliza Mbowe, waziri mkuu anamsikiliza Mbowe, Ulaya anamsikiliza Mbowe. Mimi sina siri wala sifichi. Na hivi unaona piga picha wako hapa, hii inarushwa live. Kwa hiyo walioko Ulaya wanaona, walioko Uingereza wanaona, walioko Arusha, Dar es Salaam, kila mahali wanaona. Leo nataka Chifunfu muwe sehemu ya kuandika historia ya nchi yetu, na ninyi mpige kura, dunia ione kama mmekubali ama mmekataa bandari zenu zisiuzwe. Mko tayari kwa kura? Mko tayari kwa kura? Aya, okay. Kura zangu, maswali yangu ni mawili, nimalize nisepe. CCM na serikali yake wanasema kwamba wao wanaona mkataba ule una manufaa kwa nchi yetu na wanaendelea na mkataba. Kama kuna mwananchi wa Chifunfu Sengerema ambaye anawaunga mkono CCM kwamba wakakabidhi bandari zetu, anyoshe mkono juu. Picha inapigwa hapa, dunia inaangalia. Nyosha kwa uhuru kabisa. Kama kuna yeyote ambaye anaungana na CCM katika kugawa bandari zetu zote kwa Mwarabu, anyoshe kidole juu. Okay. Asante. Na naomba kuuliza, jamani, uwanja huu ni mkutano wa hadhara, si ndio? Hapa kuna wanachama wa Chadema na wa CCM, si ndio? Sasa nawauliza Watanzania, sio wanachadema, nauliza Watanzania wote mlioko hapa mahali. Chadema msimamo wetu ni nini? Na sio Chadema peke yetu, ni Chadema na Watanzania wengine wazalendo wenye mapenzi na nchi yao. Wanasema mkataba kama ulivyo haufai. Moja. Pili, hatukatai uwekezaji kwenye bandari zetu, lakini uwekezaji wowote lazima uwe kwa mikataba ambayo ina tija kwa nchi yetu, iliyo wazi, iliyo na ukomo wa muda, inayoeleza faida tutakayopata. Kama mnaungana na Chadema kwenye msimamo huo, nyosheni mikono juu. Piga kote. Asiyenyosha mkono mguse nyuma mgongoni. Piga kura kule nyuma, kule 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 kule, wote wote wote. Tunataka mnyoshe mikono ili tuone dunia inasemaje. Nyosha vizuri.
Wote kule. Aya, asante. Asante Chifunfu. Ndugu zangu wa Chifunfu, naendelea kuwaonya CCM watembee kwenye maneno ya baba wa taifa. Aliwaambia wakipuuza kauli ya wananchi watapigwa na kitu kizito, hawataamini. Na mimi Mbowe na wenzangu tumesema hatuna Jumapili, hatuna Maulidi, hatuna Idi, hatuna Krismasi wala Pasaka. Tutapiga mguu asubuhi, mchana na jioni, kwa anga, kwa nchi kavu, kuwafikia Watanzania wote, kuambia kwa hili iwe ni zawadi ya kuwapeleka CCM likizo. Sawa sawa. Na tuna uchungu mkubwa sana na bandari zetu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo, uwe CCM, uwe Chadema, uwe una chama, umekasirika kitendo cha serikali yetu kutoa bandari zetu bure, weka mkono kichwani, weka hivi, weka, weka, weka wote. Nataka tupige yowe, tuagane hapa mahali. Weka mikono kichwani bwana. Haya, nikisema bandari zetu, piga yowe tu, inama hivi, piga yowe. Bandari zetu yowe. Bandari zetu jamani. Bandari zetu zimegawiwa. Bandari zetu mikataba mibovu. Tunataka bandari zetu zisiende kokote. Asanteni sana, Mungu abariki watu wa Chifunfu. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Kunja, kunja ni wage. Kunja ni kule nyuma mkono. Sister kule nyuma amevaa kanga pale. Asante. Kunja, sawa sawa. Okay. Hebu koroga kidogo, koroga kidogo. Anyanyuka watoto wangu, wanangu, wa dada zangu. Hebu nyanyukeni tuagane. Okay. Koroga ngumi kidogo.